Kwa hiyo ngoma ni haramu. Kwa nini? Kama yapo yanayopatikana pale kwa sababu ya ngoma yanayopelekea watu kuasi, zina, ulevi, kuvunjika nyumba za watu, nini sijui kamari, ngoma hiyo ishakuwa haramu hapo. Haifai hiyo ngoma, haifai hiyo ngoma. Lakini unajidundia tu uwani mwenyewe, idkhalu sururi, nishaswali nishafunga, afu nimelia kabesi, we piga we, ukisikia Allahu akbar Allahu akbar, tupa ngoma kule, unaswali.
Katika madhara ya miziki, alghinau yumbitu nifaqa fil qalb, miziki inapandikiza unafiki katika moyo, inakuwa mapenzi yako ya dini ni ya uongo. Athari mbaya kabisa ya miziki, inaondosha ukweli wa dini yako kwenye nafsi yako. Mziki ni shaitani. Moyo unajaa maovu na kukengeuka, moyo unakosa imani na utii kwa sababu ya miziki. Wewe usichekelee tu kwamba unakula ngoma, ngoma kali, kibao kipya hichi, ngoma tu. Ujue ndivyo unavyoupanda unafiki katika moyo wako. Wayazra'u alfujura walinad. Mziki pia ulama wanatuambia unapandikiza uovu na ukaidi katika moyo. Watu wanakuwa na nyoyo ngumu. Usiseme kwa nini nimebadilika leo, mbona nimekuwa hivi, zamani sikuwa hivi. Mgumu. Unasomewa ayat, ahadith, jambo moja la haramu unakanywa zaidi ya mara moja na huachi. Moyo umeingia kutu huo shekhi. Miziki, angalia simu yako, angalia memori yako ina nini. Imejaa Qur'ani, imejaa mawaidha, imejaa durus. Memori yako imejaa nini? Unavyoweka earphone au headphone unakuwa unasikiliza nini wewe? Hata kama unatuzuga umetulia, kama vile unasikiliza mawaidha. Maana pana mabingwa wa kuzuga tuli, kumbe ni ngoma ile. Na kuna wengine waliozidiwa, utaona kimguu kinacheza hivi kwa mbali, shekhe huyo salafi kavaa kanzu. Na wengine wanajisahau hata kwenye mazungumzo ya kawaida, wanawataja wasanii na vibao vyao vipya na matukio yao na utajiri wao na skendo walizokuwa nazo, ana bifu na huyu bifu na yule. Umejuaje? Ulikuwa msuluhishi katika ugomvi wao? Unafuatilia, wewe ni shabiki wake, na ndio maana unafuatilia matatizo yake na mafanikio yake unayajua. Miziki haramu inapandikiza uovu na ukaidi.